Frenki kamwambia nini Alma? Hebu ngoja niende nitajua tu. Frenki, umemwambia nini Alma? Nimemuomba tu msamaha na kumwambia aliyekuwepo ndani ni mshikaji wako. Mshikaji wangu yupi? Sasa kwani na wewe una mshikaji? Si nimemwambia tu hivyo kutuliza moto. Bado sijaelewa kilichomuudhi Alma vile. Labda amekasirika sababu aliniuliza kwa nini hukumwambia ukweli na mimi nikamjibu kuwa sijui, ila wewe ndio ulimwombea geto mshikaji wako. Kwani mwanangu huwezi kusolve issue zako mpaka tugombanishane? Kwani anakusaidia nini yule demu? Achana naye bwana. Hata kama anisaidii, mbona mimi nilisolve issue yako bila kukusnichi? Kwa nini wewe ujisafishe kwa kunichafua? Unajua nini mshikaji wangu, mi hata sielewi una mind nini yani, sababu demu mwenyewe hata sio wako. Mshikaji wangu una mambo ya kike sana, sitaki tena issue na wewe. Kwa hiyo ndio umemind kweli? Tutaishia kukutana tu darasani, niache na issue zangu. Poa, haina noma. Sasa mtaanza kuingia wodini, lakini mtaingia kwa makundi ya watu watatu watatu. Sasa kila mtu atahesabu 1 mpaka 3, halafu kila mtu ataelekea kwenye namba yake. 1, 2.
3. 1.
Haya, mtachagua kiongozi wa kila kundi na kila kiongozi atakayechaguliwa atakuwa na jukumu la kuwapa watu wake taarifa za wapi watatakiwa kuwepo. Na utampa taarifa chifu wako in case mwenzako hataonekana. Kumbukeni ushirikiano na kusaidiana ndiyo sababu ya kuwepo kwenye groups. Bahati, utakuwa kiongozi wetu.
Guys, mimi siwezi. Kwa nini msimchague mtu kama Jairus?
Mimi hapana jamani, labda kama mnataka wote tupate zero. Sisi tunakutaka wewe Bahati.
Mambo Bahati, mambo Jairus.
Hi Alma, mbona upo hivyo?
Hamna, nimekuja tu kuwasalimia. Unaweza kunisaidia funguo za room? Sijisikii vizuri.
Vipi, kwani unaumwa?
No, siko poa tu, kichwa kinauma.
Oya, vipi, mbona saizi? Jairus mshikaji wangu, nimeharibu huku. Nini tena? Alma kanifumania na Jessica. Jessica yupi tena? Jessica yule aliye disco. Jessica si yule rafiki yao ambaye alifeli? Ndiyo mwanangu, yani nimeharibu kweli, naomba unisaidie. Sasa mimi nakusaidia nini hapo? Mtu kakufumania mimi namwambiaje anielewe sasa? Mwambie Jessica alikuwa ananitaka kwa lazima, alishawahi kukwambia hata wewe umsaidie. Frenki, hivi una shida gani? Yaani kila kitu kibaya mimi ndio nikusafishe. Na baada ya yote yale uliyomwambia Alma unafikiri ataniamini? Bwana wewe mshikaji wangu una convincing power kubwa, naomba unisaidie. Jamaa yangu siwezi, we endelea na mambo yako tu. Hebu niache natafuta mishipa ya wagonjwa huku.
Basi itabidi jioni tuende ili tukawajue wagonjwa wetu.
Tumepangwa unit gani?
Operation Block.
Ndio ipi hiyo?
Tutafute jioni utapaona.
Yaani kweli yote yale niliyomfanyia hivi ndo anayonilipa? Niliingia gharama za kudanganya hadi wazazi ili tu nimpatie ada, lakini hivi ndivyo alivyoamua kunilipa. Ho Mungu, najua nimekosa ila naomba unisaidie. Huyu Jairus naye anataka kuniona ili iweje? Okay, Alma, nenda tu ukamwone, labda anaweza akakusaidia. Unahitaji mtu wa kukuliwaza na unajua rafiki yako Bahati sio mtu wa kukuliwaza.
Njoo ukae mbele tafadhali.
Hapa panatosha.
Alma, karibu ukae.
Karibuni.
We Jairus, kwa nini hukuniambia unaniita huku nijiandae?
Hukuwa katika hali nzuri ya kuweza kujiandaa.
Nini?
Alma, usijali, najua kila kitu kilichokukuta, kwa hiyo ninachoomba ni wewe tu kutulia.
Frank ndo kakwambia?
Ndiyo, lakini nakuhakikishia huku tulipo hawezi kutupata. Hii ni kati yangu mimi na wewe.
Kama Frank ndo amekwambia unilete hapa, niambie mapema tusije kukosana.
Hapana Alma, nakuomba urelax. Hii ni mimi nimefanya sababu mara ya mwisho tulishindwa kuelewana.
Umejuaje sasa kama nimegombana na Frank?
Kula, kunywa na urelax, nitakwambia kila kitu.
Okay.
Hivi unakumbuka wiki iliyopita ulikataa kabisa kunisikiliza? Kwa nini ulinifanyia vile?
Kwa sababu niliambiwa unatugombanisha na Frank.
Kwa nini niwagombanishe? Alma, hivi ulifikiria hata mara mbili?
Baada ya kuambiwa kwamba wewe ndio ulimwambia rafiki yako chumba na kuniacha niamini kwamba Frank ndio alikuwa ndani siku ile, nijikute na kuchukia.
Na vipi, bado mpaka leo unaamini hivyo? Just kuwa free.
Hata sijui cha kuamini sababu ile siku hakuongea yeye tu, kuna mwingine pia alisapoti akisema ni tabia yako, upo kama huna akili kwamba hupendi marafiki zako wawe na magirlfriend kwa sababu unakosa muda nao, ndo maana huwa unawagombanisha.
Kweli walisema hivyo? Huyo mwingine aliyekuwepo ni nani?
Siwezi kumtaja kozi aliniomba nisikwambie kwamba wanataka kukusaidia polepole.
Wamefika mbali kiasi hicho hadi kusema mimi naugua akili? Hapana, unahitaji kuujua ukweli.
Ndiyo.
Nisamehe tu, najua huu sio muda sahihi wa kuyazungumzia haya, ila ukweli ni haki yako.
Niambie mimi, hata usiwaze, niagizie ladies tu.
Hapana, hautatumia kilevi chochote leo, kwa sababu nataka tuelewane na ukitoka hapa moyo wako uwe umekubali matokeo.
Okay, poa.
Ile siku ulionikuta pale nilikuwa nimeenda kumuomba Frank anifundishe kitu. Kama unavyojua niko nyuma kwenye mambo mengi na vitu vingi sivijui kulinganisha na nyie.
Sasa huko ulipokuwepo ulikuwa unasoma nini?
Elimu ya kule ni tofauti sana na huku, ni vigumu kunielewa kwa sasa.
Basi tuendelee.
Kwa kifupi, nilimkuta na mwanamke ndani na nilipotaka kuondoka aliniomba nimlindie goli nkesi ukitokea, kwa sababu wanadai mimi niko vizuri katika kusovu changamoto.
Kwa hiyo kama wanadai wewe mzuri kwenye kusolve matatizo, ina maana huwa wanakutumia sana kwenye kazi hiyo?
Sikatai kwamba natumika, hapana. Ila kwa mara ya kwanza nilitaka kutumia uwezo wangu tu kwa ajili ya kuwasaidia rafiki zangu, kwa sababu wamenifaa sana na isingekuwa wao inawezekana hata hapa chuo nisingekuwepo.
Kwamba
Alma, kama hujisikii vizuri kuhusu hili niambie.
no, tuendelee. Una shahidi gani wa kunionyesha ili nikuamini?
I'm sorry Alma, ila kwa vile unataka mwenyewe kuona message hizo hapo.
Kwa hiyo siku zote hizi alikuwa hanipendi, sasa kwa nini alikuwa na mimi?
Mimi sijui.
Na wewe ulikuwa unajua kwamba anatoka na rafiki yangu Jessica?
Hapana, kwa kweli hilo nilikuwa sijui.
Siamini kwamba wema wangu ndio umesababisha nichezewe hisia zangu.
Kama hivyo ulivyoona, leo nimekataa kuongopa. Wamesema nisikae nao tena kwenye mtihani.
Pole, kwa maana hawatakusaidia tena hata hao wengine.
Kwa kweli Frenki ndio ana akili sana ukilinganisha na wengine, na hakuna atakayekubali kutokukaa na Frenki kwa ajili yangu.
Kwa nini umeamua kuniambia ukweli?
Alma, sijui kama unataka kusikia hili jambo kwa sasa na sijui kama utaniamini, lakini ukweli ni kwamba nakupenda, tena nakupenda sana.
Sikuelewi wewe utampendaje mtu anayetoka na rafiki yako, how come?
Alma, nakupenda na ninamaanisha. Nakupenda, haijalishi najua unatoka na nani. Wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Alma, kaka ni handsome, ila kumbuka rafiki yako Bahati ndo mtu anayempenda huyo.
Tafadhali naomba unipe nafasi. Niko tayari kutengwa na hata kutukanwa kwa ajili yako.
Alma, usiwe mjinga. Kwani umemlazimisha akupende? Si kakupenda mwenyewe? Kama hampendi rafiki yako utafanyaje? Usiwe mjinga, mchukue ukafurahi.
Alma, naomba unijibu tafadhali.
Jairus, unaonaje tukijuana kwanza? Mi sikujui, ni mwaka jana tu ndo umekuja chuoni.
Sawa, ila nakuahidi sito kudisappoint.
Tujuane kwanza, nipe chance ya kuwa rafiki yako kwanza.
Okay, sawa, ila kwa sharti moja. Naomba niwe natoka out na wewe kila tunapopata muda.
Haina shida.
Okay, samahani, unapajua surgical ward?
Ndiyo, kuna nini?
Ndio group langu la rotation tunapokutana huko.
Halafu si upo na Bahati wewe?
Ndiyo.
Ni vyema tufanye haraka, hapendagi utani na shule yule. Sasa sikia, ili usigombane na Bahati, tukifika pale msifie.
Kwani yeye ni mzuri kuliko wewe?
Wewe nisikilize mimi kabla hujahamishwa group.
Mbona mko pamoja? Alma, umefuata nini kwenye grupu letu?
Nilikuwa kwa Frenki ndio nikasikia huyu akiulizia, nikaona sina plani nije naye tu huku kwenu naweza pata kitu.
Na wewe mbona umechelewa? Huu ndo muda tulioahidiana.
Ila Madam Bahati, naomba kwanza nikusifie, umependeza. Sikuwahi kujua kuwa una shepu matata kiasi hiki. Zile gauni na sketi zinatuficha mengi. Samahani, nimechelewa kwa sababu sikuwa naifahamu hii wodi na nilikuja nikapotea, ikabidi niombe msaada.
Lakini si nilikwambia utupigie simu?
Oo, tena afadhali umenikumbusha. Sina namba yako, naomba unipe sasa hivi. Asante sana madam, ila leo umependeza sana, sio siri umenibamba. Kukupigia mwisho ni saa ngapi?
Unaweza mpigia muda wowote, yupo single rafiki yangu.
We, inakuwaje mtoto mzuri hivi awe single? Inabidi tufanye kitu.
Jairus, acha bwana stori zako, tuko nje ya muda.
Okay, naomba SOP za humu Miss Bahati kama hautojali.
Okay, mnaweza kunifuata. Sister ametupa uhuru wa kuwepo humu ndani ikiwezekana hadi asubuhi. Hii bloku yetu inadili na wagonjwa wa operation wanaotaka kufanyiwa na waliofanyiwa tayari. Tuna wodi tano, nazo zinalaza wagonjwa tofauti tofauti kutokana na matatizo yao. Na mbaya zaidi, kesho sisi ndio tutakaopokea wagonjwa watakaolazwa kwenye wodi hizo. Antibiotic, dawa za maumivu pamoja na madripu ya maji ndio dawa zetu nyingi zinazotumika huku. Ingawa zisikupe shida sana sababu ofisi ya pharmacy ipo hapo, ukitaka msaada watakupa. Kazi kubwa tulionayo ni kujua wagonjwa wanaokuja huku wanakuwa na matatizo gani na tunawameneji vipi, sababu kama kesho sisi ndo tunapokea na muda utakuwa ni mchache, hatutopata wasaa wa kusaidiana. Kwa hiyo ni vyema kila mtu atachukua muda wake kujua wagonjwa waliomo ili watupe picha ya kesho na kuuliza pale tutakapohisi ugumu. Nyie watoto mkiona hamuelewi ulizeni, msije mkatuulia wagonjwa.
Kwa hiyo mnawahudumia vipi wagonjwa hapa? Kama ulivyofanya, unaweza kutuonyesha huko ulipotoka?
Wow, asanteni sana, nimepata kitu kwenu.
Tunashukuru pia kwa uwepo wako Alma.
Naweza nikawapa lifti hadi hosteli kwenu?
Ndiyo, itakuwa poa.
Ulisema jina lako ni Bahati, unahisi ni sababu gani ilikufanya uitwe Bahati?
Sijawahi uliza.
Kwani kwenu mpo wangapi?
Wawili.
Wote wa kike?
Wa kike na wa kiume.
Ila jina lako linakufaa kwa sababu umebahatika kupewa vitu vingi, sura, umbo na hata akili. Wewe ni wale tunaosema you got beauty and brain.
Asante na tumefika.
Alma, nina mzigo wako nilisahau kukupa.
Bahati we nenda zako hata usinisubiri. Mzigo gani?
Nilitaka tu kukuuliza kwa nini ule muda umedanganya kuwa umetokea kwa Frenki.
Nilisahau kukuambia kwamba kwa sasa nilikuwa naomba kila kitu kiwe siri kati yetu. Iwe kati yangu mimi na wewe na mwingine asijue.
Kama ndo unavyotaka sawa, lakini vipi nilifanya vizuri kwenye kumsifia Bahati?
Ha? Yaani nilivyokuambia umsifie ndo kamsifia yeye, sijui hata ni kweli au?
Vipi kwani umeona wivu?
Wa nini na wakati najua unaongopa.
Kweli nimeongopa, ila kuna kitu kimoja nimesema kweli. Ana umbo zuri sana. Lakini hana macho mazuri kama ya kwako. Hayo macho yako yalinifanya nikufananishe na chocolate. Tangu na kuona muda wote nawaza kukutafuna. Tafadhali unaweza ukakaa na mimi usiku huu? Kama unavyojua nimeshatengwa na group langu. Hivyo nahitaji msaada kwenye masomo.
Unakumbuka mkataba wa makubaliano yetu? Hivyo tafadhali usiharakishe. Alafu kuhusu masomo mtumie Bahati vizuri, yupo vizuri kwenye kufundisha kuliko mimi.
Basi kalale, ingawa siishiwi hamu kukutazama.
Muda umeenda sana Jairus, naomba uende kwako, usiku mwema.
Okay, usiku mwema Alma.
Leo mchana ulivyokuja kuchukua funguo ulidai hujisikii vizuri. Nilidhani nikirudi jioni kubadili nguo nitakukuta umelala.
Kwa nini unauliza?
Unajua toka ulipoondoka lecture room akili yangu ikaweka stamp kwamba unaumwa upo hostel, so nilikuja kukuona. Cha ajabu sikukukuta.
Nilienda kuchukua dawa nje.
And the surprise things ni kwamba unarudi jioni wodini na Jairus na sura iliyojaa furaha na matumaini kibao. Natamani kujua kuna nini?
Nilipotoka kuchukua dawa nilipitia kwa Frank ndio nilipokutana naye. Yeye alidai alikuwa amepotea akitafuta wodi. Unajua nini Bahati? Najua una hisia za kimapenzi kwa Jairus na naheshimu hilo. Hivyo naomba ujue na kuheshimu na analitambua hilo muda wote.
But mi sijakuuliza hilo.
Kama hutojali tunaweza kulala. Muda umeenda, usiku mwema.
Good night Alma.
Kuna kitu Alma ananificha ila nitakijua tu.